Uamuzi wa majaji 12 mjini Minneapolis nchini Marekani uliomtia hatiani Derek Chauvin, ambaye ni afisa wa polisi wa zamani aliyeshtakiwa kufuatia kifo cha Mmarekani mweusi George Floyd, umepokelewa kwa shangwe na maelfu ya watu. Wengi walijitokeza mitaani katika miji mbalimbali kusifia na kushangilia, miongoni mwao wakiwemo wanaharakati, wanasiasa na watu wa familia ya marehemu George Floyd, wengi wakisema haki imetimia, lakini bado safari ni ndefu.
I get calls, I get DMs, people from Brazil, from Ghana, from Germany, everybody, London, Italy, they're all saying the same thing. We won't be able to breathe until you're able to breathe. Today, we are able to breathe again.
I was relieved and still very sad because it's super sad to celebrate such a tiny victory when we have so far to go.
Kulingana na uamuzi huo uliotolewa Jumanne, Chauvin mwenye umri wa miaka 45 amekutikana na hatia ya mashtaka yote matatu dhidi yake: mauaji kiwango cha pili, mauaji kiwango cha tatu na mauaji bila ya kukusudia. George Floyd alifariki dunia mwaka uliopita baada ya Derek Chauvin kumkandamiza shingo kutumia goti lake kwa zaidi ya dakika 9. Kifo chake kilizusha maandamano makubwa nchini humo na ulimwenguni kupinga kilichotajwa kuwa ubaguzi wa rangi. Chauvin anaweza kuhukumiwa kifungo cha hadi miaka 40 jela.